Asante kwa upendo, tunakupenda. Lala salama, mtetezi wa wanyonge, mzalendo halisi. Habari yako?
Salama kaka, lakini sio salama sana kutokana na tukio hili la kumpoteza mpendwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mzalendo wa kweli.
Kwa nini? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Ekuzi Kicheko almaarufu kama Mzalendo Halisi.
Mzalendo halisi. Hebu tuambie, umekuja na kama ngao hivi yenye ujumbe. Umefikiria nini kutengeneza kitu hiki na ujumbe wako ni nini?
Ngao kwanza ni alama ya ushujaa, kwa sababu ngao mara nyingi ambayo huwa inatumika vitani. Kwa hiyo ni alama ya ushujaa, na maneno haya nimeandika kuweza ni mwendelezo wa maneno ambayo nimekuwa nikiandika kwa ajili ya kumwenzi shujaa wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu ya vitu ambavyo yeye alivyojitolea kufanya katika taifa letu. Ambacho namaanisha ni kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa ni alama halisi ya uzalendo, kwa sababu kama unavyojua mzalendo ni mtu ambaye ameweka utaifa wake mbele kuliko hata pengine uhai wake. Yeye hakujali afya yake, aweza kupambana kwa ajili ya Watanzania. Malazi ya moyo ni makubwa sana, angeweza kupata muda mwingi kupumzika, lakini yeye hilo hakulijali, alikaa akipambana kwa ajili ya Tanzania, na kama kauli yake ilivyokuwa anasema kwamba amesacrifice maisha yake kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo yule ni alama halisi ya uzalendo. Kwa hiyo mimi nimeamua kumwenzi kama kijana mzalendo, kama mbegu ambayo yeye ameipanda kwetu sisi, na mimi nimeamua kuienzi kwa kuandika maneno ya faraja kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu John Pombe Magufuli.
Dr. Magufuli amefanya mambo mengi sana kwa taifa letu. Mambo gani machache sana ambayo unaweza kumkumbuka kwamba zaidi ya uchapakazi, mambo gani mengine ambayo unaweza kumkumbuka ambayo ameyaacha kwamba kila mtu akiangalia anaona kabisa kwamba huu ni urithi ambao ametuachia?
Kwanza ile mbegu yake ya uzalendo kuipanda katika wananchi, lakini pia atamkumbuka kama ni mtu ambaye alikuwa ana mawazo imara, alikuwa hategemei mawazo ya kukopa. Naposema mawazo ya kukopa ni kwamba alikuwa hategemei mawazo ya kama ambazo nchi ambazo zimeendelea, ambazo siku zote zimekuwa zikiongoza nchi nyingi za Afrika, japokuwa sio haziko Afrika, lakini zimekuwa zikiongoza nchi za Afrika. Yeye hiyo hakutaka. Kwa alikuwa na mawazo, alikuwa ni mthubutu kwanza, kwamba alikuwa na uwezo wa kuthubutu. Kama umeona kuna vitu vingi sana akaweza kuthubutu, hata kwenye kipindi cha corona umeona uthubutu wake ambao mpaka dunia ikaweza kumjua ikashangaa kwamba kuna shujaa anatoka Afrika. Lakini pia uzalendo wake sio Tanzania tu, bali hata nchi jirani. Kama unakumbuka, unaona Zimbabwe ilivyokuwa, kwa aliweza kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti wa SADC, alitoa kauli, akatoa tarehe ya siku ambayo nchi zote za Afrika ambazo ziko katika umoja ule kuweza kupaza sauti ili hiyo nchi iweze kuondolewa vikwazo. Kwa hiyo namkumbuka kama mzalendo ambaye alikuwa angali Tanzania tu, bali na Afrika kwa ujumla, pia kwa uthubutu wake wa kufanya. Lakini pia ni mtu ambaye ameweka usawa, ameondoa ile huyu mtu wa chini kuna sehemu unatakiwa kufika, huyu mtu wa chini unatakiwa uwe hivi, akatoa ile, kaweka usawa wa wote kwamba sisi wote ni Watanzania. Tunapoenda kama ni hospitali, kama ni foleni, wote tunapanga foleni. Kama umewahi, umewahi. Halitoa ile kwamba unanijua mimi ni nani, aliondoa. Kwa hiyo namkumbuka kama mtu ambaye aliweka usawa, lakini pia ni mthubutu.
Mzalendo halisi, nakushukuru sana. Labda mwambie mtazamaji unashughulika na nini wewe?
Mimi ninashughulika na sanaa. Sanaa yangu ni sanaa ya kuweza kutambulisha Tanzania. Mimi ni mzalendo popote ninapokuwa, kazi yangu mimi ni kutangaza Tanzania pamoja na vivutio ambavyo viko katika nchi yangu. Mara nyingi natumia sanaa yangu katika njia ya kutembea na mahamasisho ambayo yanakuwa yamebeba ujumbe mbalimbali.